Welcome again, my people, on NowTrendingAfrica. Hivi leo tunaenda kuangazia habari ya Oga Obinna akiwa na mke wake na alichosema katika interview. Wacha tumsikize. Please, my people, subscribe, like, comment and share. Thank you so much.
Why do I need a wife, bro?
Why don't you need a wife?
Because I have everything I need, bro.
No, you don't.
You don't have a wife.
A man who is are you
No, I don't need a wife. I want a wife. I don't need.
Really?
Need, okay.
Okay.
Shoot, class in session.
Twende, twende.
Need and wants are two different things.
Okay.
Okay.
Okay?
Mm-hmm.
Need is something you can't do without.
Mm-hmm.
Want is something you can do without, but it's an additional value.
All right.
Me getting a wife now is a want. Why? Nataka nikija nyumbani, watoto wameshaongelea, wamepanga kitu ya kukula nini whatever, nakuja napiga story na mtu wangu, ah, mpenzi umekuaje nini, it's a want. Why? Because if I need, mi niko na house manager wawili. Nikija tayari watoto wameshapangwa, kama ni shule kesho, chakula imetengenezwa nini nini, nikifika, alafu kama nataka mahanja sina girlfriend.
Ala.
Sasa naenda kwa girlfriend namwambia niaje
Sasa
Ala.
nipange, lakini sasa hiyo need ya wife ndio sasa what's the purpose?
Huyo girlfriend anajua kwamba hauna need ya kuwa na yeye kama wife.
Sasa
Sasa ndiye atajua leo sasa mmeharibu mambo.
Haya jamani, if you are your girlfriend's girlfriend.
Hai wewe. Ni jokes, ni jokes. Lakini kusema ukweli,
You want a wife.
no, I wanted a wife, but now I don't want anymore. But I don't need a wife.
Na yeye anasemaje?
But if I get a good woman, why not?
Ehe.
Because I believe in family. Me, I love the idea of family, and I love having somebody.
Yeah.
Lakini I don't need somebody. Oh my God, unajua, ni baridi.
Oga.
So, if any of you does a mistake and you get pregnant, come and tell me, okay? Then we sort it out from there. When you're already pregnant, you're already pregnant. Utazaa na huyo mtoto atagrow. But remember, every decision has a consequence.
Consequence. Dad, bado utakuwa bado utakuwa unatuchapa tukikuwa wakubwa.
Sasa huyo mtoto, eh? No. There's some certain age ukishafika. Hata mimi sasa hivi sifurahi kwa chapa, but ukileta kidogo, the Bible says spare the rod, spoil the child.
But ulisema hadi tukiwa wakubwa tulete nini? Kwanza mimi.
Mlete.
Sema utanifinya.
Eh, wewe nakufinya, wewe ni morio. Wewe kuchapa na kupiga. Those are two different things. So utazaa huyu mtoto, ni wewe utapambana na huyu mtoto. Mimi I'll just provide if it's No.
Utatusaidia na pesa.
I can provide financial support because you are my child in the end, but mtoto kulia eh. Pambana na mtoto wako.
Hata kumbeba ni shida.
No, naweza mbeba because me and children are nini. Si shida, lakini sisemi ati mwende mko reckless mfanye. I'm just telling you, don't go to abortion, you will die. People die there. Okay? Because ni kitu inafanywa illegal. Okay?
Kuna abortion legal?
Yes. There are some hospitals that do it in the country, and even there are some places that do it, and even there's some movements in the country that women are saying they should be allowed to decide whether to abort. Because they are, I may decide. But now you know me, I always see it's a collective thing. For example, if a woman decides she wants to abort, inafaa ongee na baba mtoto, baba mtoto aone kama amekubali, wakubali wote. Because akidecide unajua ni yake. The same way pia before mi utaka pia before dem amue kushika mimba, inafaa discuss na huyo mwenye anataka kushika mimba yake, because sometimes the man is not ready. Like me, for example, none of you guys, me I was not ready for any of you guys, and it happened.
And you're happy for it.
So well
Dad.
no, makosa ilifanyika lakini kwa makosa mzuri. Si, I mean, look at you guys, okay? Sasa ingekuwa makosa mali ingekuwa nakaa chini nasema oh you know. However, inafaa dem pia ulize mwanaume, ni aje mimi nataka kushika mimba. Then mwanaume aseme because ameona shika mimba, then una insist mwanaume provide na mwanaume yuko ready. Vitu kaa hizo vitu ni mingi. Okay? But that's story for another day. What we are talking about was baby daddy, baby mama. So that is the proper procedure. So you might not decide. Hata mnaweza kama hata muoane hata na harusi.
But I think, but I think it's safe for us tukikuwa 18 tutake hiyo kitu na tusiget pregnant.
Tena bado mnaachana. That one also we'll discuss when you get there. When you get to 18, we'll figure out the best family planning method that we can use to protect you from whatever eventuality until you are ready.
Pia mimi.
Yeah, wenda kupeleka vasectomy mapema.
Boss.
Vasectomy. So kuna pipe ya kupitisha, you know sperms.
Boss.
Sperms ndo zinafanya dem anakuwa pregnant. So sperms ziko kwa male private part. So place zinatoka kwa scrotal sac hapa chini zikikuja kwa penis, kuna kanini kanakatwa. So haziwezi pita. Hata mimi hufikiria kuifanya by the way.
Nasikia uchungu.
But why you scared?
I'm scared because sasa nafikiria ikikatwa alafu sasa baadaye I want to have more children. Me, I want to have more children.
So ikishaenda imeenda.
Hairudi.
No, it's reversible. Kuna ile reversible.
Nifanyeni vasectomy.
But sasa kuna joke wanasema Kuna joke.
Dad, twende.